Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana CCM Taifa kupitia mkoa wa Songwe amewaonya viongozi wa vyama vya siasa kutopotosha wananchi kuhusiana na maridhiano anayoyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan kuwa hayahusiani na Chama cha Mapinduzi CCM kuachia dola 2025. Hayo ameyasema wakati wa ziara ya kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Songwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Mkoa, sisi wawakilishi wa vijana kwenye mkoa huu tuna kila sababu ya kuendelea kuwa karibu na vijana wa Tunduma, kwa upekee vijana wa mji wa Tunduma, na kwa sababu ya aina ya siasa iliyoko hapa, ni lazima mkoa wa Songwe sisi kama UVCCM tuwekeze Tunduma. Tunduma ni lango kuu la SADC. Tukisema Songwe, yani Songwe, mimi natoka wilaya ya Songwe, kule sio lango kuu la SADC. Lango kuu la SADC ni hapa Tunduma. Macho ya serikali, mapato ya serikali, usalama wa nchi yetu uko Tunduma. Kwa hiyo hatuwezi kurudia makosa, hatuwezi kumpeleka mtoto wetu kwa mama wa kambo tena.
Haiwezekani, haiwezekani.
Tunao uwezo wa kulea mtoto wetu tukamsomesha, na shule zinajengwa, atafika hadi chuo kikuu.
Tumegoma hiyo.
Kwa hiyo sisi, mimi kama mbaraza nitume salamu kwamba kama kuna watu wanafikiri CCM imefanya maliziano, ieleweke wazi. Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais amefanya maliziano, lakini hatujafanya maliziano ya kuachia dola, wajue hivyo. Tumefanya salamu zifike aidha kwa Mbowe au kwa mwingine. Tumefanya maliziano ya kisiasa, nchi itawalike, ila sio CCM kuachia nchi. Kwa hiyo wajue tutaweka uwanja sawa wa kisiasa, lakini Chama cha Mapinduzi tunataka kuendelea kushika dola.
Hatuwezi kubadili. Kijani mwanzo mwisho.
Kwa hiyo wasije wakawa wamelewa huko, maliziano tutachukua uwanjani, hakuna.
Wamekunywa ulanzi. Hawaelewi.
CCM oye! Kwa hiyo ndugu vijana na ndugu viongozi wote wa kata ya Uwanjani, mimi nimefurahi sana kuwaona vijana, kuwaona akina mama kwenye hili eneo la Uwanjani. Mimi niwaambie, tunayo kazi kubwa sana ya kumsemea Mheshimiwa Rais. Tunayo kazi kubwa sana ya kumsemea Mama Samia. Mama Samia hawezi kutembea kila sehemu akasema. Ndio maana yuko mwenyekiti wa vijana wa mkoa, yupo katibu, yuko mbaraza, tuko sisi, yuko Mandela na mko nyie, wako viongozi wa chama wa kata. Twendeni tukaseme, twendeni tukawaambie. Niliwaambia siku ile pale Kisimani, hivi leo Tunduma mpinzani akibishana na wewe, nilishawapa mbinu, mshike mkono, na kwenye kata yenu mpeleke pale kwenye shule ya Uwanjani, mwambie unaona magorofa haya, unaona hii shule ni chama gani hicho? Atakwambia CCM.
Wakati wao hawana.
Mwambie mshike mkono, mnaenda naye pale kwenye kiwanda cha vijana, kwamba hawa ni vijana walikuwa hawana kazi, leo wana mashine ya kusaga, serikali yetu chini ya halmashauri ya CCM imewapa mikopo. Ukitoka hapo mshushe chini pale Maporomoko Tunduma TC, umemshika mkono na umemlipia nauli kwenye bajaji.
Nauli maana hana hela.
Ukimaliza unashuka naye pale Kisimani, unakunywa naye kahawa, kwamba umeyaona maendeleo. Sasa wewe chagua kuendelea kubisha. Kwa kufanya hivyo, wapinzani hawana hoja.
Wamevalishwa miwani ambao hawaoni.
Kwa mimi niwaombe sana, tusimame kifua mbele. Kazi anazofanya Mheshimiwa Rais ni kubwa sana. Na juzi tumshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, utufikishie salamu kwa mwenyekiti wa vijana wa taifa pamoja na katibu. Kitendo cha mwenyekiti wa vijana kutoa mapendekezo kwa serikali kwamba mradi mkubwa wa kilimo wa BBT wasichukuliwe tu vijana walioanzia form 4. Mradi ule wa BBT kama alivyosema mwenyekiti wa UVCCM uchukue vijana wote hao wanajua kusoma na kuandika la saba la pili, wachukuliwe waende kwenye mradi huo wa kilimo wa BBT. Kwa sababu serikali itawekeza katika miaka mitatu minne sio chini ya trilioni 1. Sasa vijana wote hawa, mwenyekiti ni wako, waliosoma, wasiosoma, wenye degree, wasio na degree, wote walituchagua. Tuwasemee mradi ule ujumuishe makundi yote. Anayetamani kwenda kwenye kilimo aende, anayetamani kwenda VETA aende, anayeenda shuleni aende na kadhalika.
Mwenye mikopo ya halmashauri aende. Mwisho, ndugu mwenyekiti, mimi niwapongeze kwa dhati Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunduma, Mheshimiwa Silinde. Lakini kwa dhati kabisa kwenye jimbo hili, kwa namna ambavyo mmetupokea, hatukukosea kuwapa mneki Comrade Mwakyonde. Kwa dhati kabisa hatukukosea kuwapa mjumbe wa kamati ya siasa Savela. Kwa hiyo naomba kabisa vijana tuitendee haki nafasi yetu. Kipekee ndugu mwenyekiti, niwapongeze sana madiwani wa mji wa Tunduma. Hongereni sana madiwani wote wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri. Ndugu zangu, kuiongoza Tunduma sio jambo dogo. Hii ni halmashauri ya mji, watu ni wengi.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.